Bodaboda Dar es Salaam. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi natamani uache legacy kwenye haya makundi matatu: mama lishe, bodaboda pamoja na machinga. Bodaboda hawa hawawezi kumsahau Lowassa, hajawasaidia chochote marehemu, lakini ile kuwatambua kwamba ni sehemu ya hamasa kwenye masuala yote za kiserikali na activities za kichama, walijiona kama ndo baba yao. Sasa leo uko wewe, lazima kuna kitu tukifanya. Kweli tumehangaika sana kutafuta fursa kupitia serikali, vitu vingi vilikwama. Mifumo tulioitengeneza kama imeweza benki kuamini, serikali mpaka leo bado maeneo mengine haijaamini. Kwa mfano huu mfumo wa bodaboda ambao unamilikiwa na chama cha bodaboda mkoa wa Dar es Salaam, mfumo unasoma details zote za mtu. Tumejaribu kushare kwenye maeneo mengi, lakini watu waliokuja kutusikiliza na baadaye kutoa mikopo ni CRDB benki. Lakini ni baada ya bodaboda kulalamika kwamba tunakopeshwa pikipiki ambazo zina maumivu makubwa. Kama sisi ni chama, tupewe dhamana, tuwakopeshe wenzetu kwenye riba nafuu ili tuweze kuvuka. Lakini tatizo amelisema hapo, tatizo ni kianzio. Sasa kama mama ametenga B200 kwa ajili ya kuwabeba hao, mimi nadhani hiyo ingependeza sana kuwa ndo kianzio, alafu bodaboda aende pale na kitambulisho chake tu na leseni akachukue pikipiki. Kwa sababu hata wale mkataba wao CRDB wanasema pikipiki inauzwa milioni 3, lete basi hata 600,000. Lakini ile 600,000 sio kwa maana yote unalipa pikipiki. Kuna karibuni 200,000 ni kwa ajili ya bima, kwa ajili ya matibabu na vitu vingine vyote. Sasa kama serikali kweli na nia ya kusaidia watu hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, acha legacy kwenye jambo hili. Wewe ndio uwe mtu wa kwanza kuindozi jambo hili na lionekane linafanyika kazi mikoa yote. Lakini kama hilo tunapata ugumu kupitia hivi vyama, kwa sababu hivi vyama havina utaratibu wa kikodi wala utaratibu wa kibiashara, kwa sababu vyama vyao ni non profit. Basi sisi pia tulikuwa tumeshashauri na tumeshauriana kuwe na SACCOS za kila mikoa. Hapo nasikia kuna viongozi wa mikoa wamekuja kwa mwamvuli wa vyama vyao, basi vile vyama viwe na SACCOS, ili SACCOS kwa sababu ni taasisi ya kifedha, ile SACCOS kama hela mtaweka benki, kwa sababu inawezekana si hatuaminiki, hawa watu hawaaminiki, basi zile SACCOS ziwe na mikataba na benki, wao wenyewe wakopeshane kwa utaratibu wao, benki kazi yao kwenda kulilizi tu. Hilo pia linawezekana. Kwa hiyo ndio maana nikasema kikao hiki tuje tupate na implication mbele. Kwa hiyo ama vitumike vyama vyao kama tunavyotumia mkoa wa Dar es Salaam kwenye mabenki, wapate dhamana kwenye mikoa na kwenye wilaya zao, ama basi kila wilaya kupitia vyama hivi vya mikoa vitengeneze SACCOS, serikali iweze kuendorse mtaji mdogo kwenye hizi benki, afu benki ziendelee kuwakopesha hawa kwa masharti nafuu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, upande wa bodaboda, kwa sababu mimi ni huku na huku, wote hawa ni vijana wangu na mimi ni kaka zangu, wengine ni wadogo zangu. Kwa hiyo nawafahamu changamoto zao.